Nimesema nimekushukuru sababu ile kazi ilizembea miaka 2. Tukipima shares, lakini sio mimi nilikuwa napima shares. Mimi mnajua sipimi shares. Tulipima shares, wengine tukasema ati kazi yetu ni kuweka mitego, sijui baba asiende wapi. Sasa wewe weka mitego yako, baba anaenda AU, wewe unaenda kijiji. Mitego sasa imenasa nani? Na unajua wakati nilisema Siaya, nikasema ukijaribu kuwekea baba mitego, wewe utapata umejitega mwenyewe. Mtu akanikasirikia. Nikamwambia mimi ndugu yangu nakusaidia, wachana na hii kazi ya mitego. Wachana na hii siasa ya ukabila. Watu wa Taita Taveta, kuna Wakikuyu wako huko, iko Wakamba, iko Wajaluo, iko Wakalenjin, iko kabila zote na jamii zote za Kenya wanaishi Taita Taveta. Vile vile hapa kwetu Mlimani, mimi unasikia nilikuwa na ndoto ya kupata mrembo Mtaita, kama ningepata angekuwa mtu ya mlima pia. Sasa tukisema tuongee mambo ya mlima, mlima kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe hujui kitu ingine ni mlima. Naibu wa rais, wewe kuwa naibu wa rais wa Kenya, usikuwe naibu wa rais wa mlima. Ama mnataka huyu naibu wa rais naye aanze kutuambia mambo ya mlima? Hata sijui Mount Kenya East, Mount Kenya West, sijui Central. Sasa mimi hii Kikuyu yangu hapa imeshikana na Nairobi na Kajiado, sijui ni Mount Kenya kona gani, lakini ni Kenya, and we live peaceably and harmoniously with people from all walks of life from across the country, including people from Taita Taveta. Tunaishi na wao hapa. We want Taita Taveta to be a county where everybody will be proud of. Mimi nikija kutembea ama nitake kuishi Taita Taveta kesho, silii barabara, barabara ziko. Silii matibabu, hospitali ziko. Silii maji, maji yako. Silii ufukara, sababu madini ambayo iko Taita Taveta inatumika kwa manufaa ya wananchi wa Taita Taveta. And Your Excellency, that is a charge you and the President have got under this administration, to make sure that the things we promised the people during our economic forums and when we signed the economic charter with the Taita Taveta people are realized. Tafadhali, usikuwe na wasiwasi ati utapigiwa kelele, sijui wewe ni mtu ya mlima, sijui wewe ni mtu ya kona gani. Wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Lead and serve all the people of Kenya fairly, equally, and knowing that by serving them, you are serving your God. Najua rais mwaka uliopita alituambia that our opponents will be confounded by the success of this administration. And when he said that our opponents will be confounded, many people thought he's just talking. I was rather pleased yesterday when I saw our former Vice President, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, looking confounded and bewildered that the people of Western Kenya today can get bonus on their sugar production and sugar that they have sold. Ama hamkuona Kalonzo alikuwa ameshangaa nyinyi? Alikuwa na mshangao. Na unajua rais aliwaambia watashangaa na yale mafanikio hii serikali itaweza kufanikiwa. Wakati tulienda Western Kenya na Kwale, sababu wanakuza sukari, tuliambia wananchi na wakulima wa sukari ya kuwa besides kuhakikisha ya kuwa hatutoi sukari nje ya Kenya kuja kuleta hapa ambayo inaharibu soko ya wakulima, we will make sure we increase on productivity ya chakula yetu yote, watu wapate chakula ya kutosha na hata ya kuuza nje. 2 years ago, we were importing sugar into Kenya. Hundreds of thousands of metric tons, spending dollars to import sugar. Last year and this year, we are not going to import even a grain or a kilo of sugar because we have produced enough. Pia tukawaambia tukiproduce sukari ya kutosha itakuwa na bei vile mkulima wa kahawa, vile mkulima wa majani chai anapata bonus mwisho ya mwaka, hata mkulima wa sukari atapata bonus mwisho wa mwaka. Na hiyo ilikuwa wakati wa kampeni. Lakini sababu tumezoea mambo ambayo yanasemwa kwa manifesto na campaign ni kusema tu kwa mdomo, sio vitendo. Ndio unaona leo Kalonzo anashangaa ati Rais William Ruto alisema atalipa bonus, amelipa. And I was shocked, Your Excellency, because I heard the same thing. We were with you in Western Kenya. And I heard the honorable member for Mumias East, Mheshimiwa Salasya, ambaye ni kijana mchanga, ako na miaka 2 tu bunge, akisema hii pesa tunalipa ya bonus hatujaweka kwa budget, imelipwa imetoka wapi? Na nikaelezea Salasya pale, ndugu yangu mdogo, pesa ya budget ni mimi na wewe tunapitisha kwa bunge, na ni kweli hatujapitisha ya kulipa bonus, sababu bonus sio pesa ya serikali, ni pesa ya kiwanda ambacho kinasiaga sukari ya mkulima, na mwenye wananunua sukari kutoka kwa wakulima ndio wanalipa bonus. Sasa nilishangaa jana kuona Kalonzo amekuwa bunge miaka 30, over 30 years, sio kama Salasya. Sasa ameingia league moja na Salasya, kuuliza ile maswali Salasya anauliza. Sasa nikauliza, jameni, kama huyu ndiye atashindana na Rais William Ruto, iko mashindano kweli? Iko? Nyinyi ni majirani wa Kalonzo pale Taita Taveta, mniambie, mkiangalia nyinyi, huyo mtu anaweza shindana na William Ruto? Wacha William Ruto, anaweza shindana na huyu Kindiki? Profesa, hata wacha Kindiki, huyu Haika ama huyu Mwadime watashindana kweli? Because my brother Kalonzo cannot be in the same league and same thinking with a two years in service member of parliament who may, we can understand being a young person, may not know. He may not understand the principle of leasing and public-private partnerships in government. But Kalonzo Musyoka, having been a minister in government, having served as a vice president, I would expect him to know better. But as the president said, our opponents will be confounded by the success of this administration, and I thank God they have begun being confounded. And top among them is Kalonzo Musyoka now, who looks confounded, bewildered, and in amazement that the government of Kenya can now midwife a process where through public-private partnerships and leasing of our sugar companies, we can be able to pay bonus to our sugarcane farmers. Vile vile, watu wa Taita Taveta watashangaa wale wakisikia madini ya Taita Taveta inasaidia watu wa Taita Taveta, sababu tuliwaahidi kwa manifesto. Watashangaa wakisikia barabara ya Ilasit iko na blacktop, ni ya lami, si ndio? Mpaka Njukini hiyo yote. Na watashangaa wakisikia Kimani Ichung'wah sasa anatembea Taita Taveta, sio ile mambo ya kutafuta yule mrembo, lakini sababu barabara ni mzuri, utalii unanawiri na pesa ziko Taita Taveta, watu wanajiinua kimaisha. Sio ndio kazi tunachagulia serikali? So mimi nataka kuwaomba mkiongea mambo yenyu vile naibu wa rais ametuomba, remember the things we agreed on during the economic forums, your top priorities, because we want to make sure that within the next 2-3 years before the next elections, hatuongei siasa, tunaongea mambo ambayo yanawahusu nyinyi kama wakazi wa Kenya na Wanataveta. Si ni ukweli? Na huyu naibu wa rais na yeye, sababu yeye hana kazi ya mitego, hana kazi ya shares, kazi yake ni rahisi, ni kuja kuangalia kuna masoko tulisema yatajengwa, yanajengwa ama hayajengwi. Anasema barabara ya Njukini Ilasit inajengwa ama haijengwi. Ikikamilika akiinspect, si ndiye foreman ya rais? Si ndiye mtu ya mkono ya rais? Si ndio ametuambia hapa, sio mimi nasema. Amesema yeye ni kazi yake ni kusaidia rais, si ndio? So barabara ya Njukini Ilasit ikijengwa, yeye ndiye mtu wa kuja kukagua. Masoko zenye rais aliahidi zikijengwa, ndio anakuja kukagua, zikikamilika anawaletea rais, anawazindulia, anawafungulia, nyinyi mnaendelea na maisha na biashara inanawiri, tunasonga mbele pamoja bila kuangalia ni nani wa eneo gani, ni nani kabila gani. Hiyo mambo ya ukabila si tulikubaliana sisi wote, haitusaidii. Na kiongozi yeyote unaona akigawanya watu kwa msingi ya ukabila, huyo ni kiongozi aliye na ujinga unaopita hata understanding ya Mungu, wacha ya binadamu. Because God never created us, even if we speak different languages, God never made a mistake in putting us together to live together harmoniously and peacefully in one country. He knew That we are better working together irrespective of where we come from. God had his reason ya kuweka Mtaveta, Mtaita, Mkikuyu, Mjaluo, Mluhya pamoja, si ndio? Na mimi niwashukuru sababu nyinyi hamna ukabila. Nyinyi hata wakati mliambiwa shares yenu ni kidogo, mlivumilia tu kwa upole, mkaomba Mungu, mkasema huyu mtu wa mashare na mitego yake aende. Na si alienda? Sasa huyu Kindiki na rais waendelee, watimize yale kazi tuliwaahidi, si ndio? Na wakitimiza, na nyinyi siku yao ikifika, mtawakumbuka? Wakinyeshewa mtawapea mwavuli siku yao pale mbele. Lakini saa hii ni sisi na wao kwa kazi, si ndio? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you and God bless you.
Sikuwa nimeangalia saa. I want to do a small amendment. From here to, we have that short consultations. Kae simama mahali, simama dakika 15. It's now 1:10. We can do 20 minutes. At 1:30, let's go for lunch. Sawa? At 1:30 we go for lunch. At 2:15, 45 minutes is enough for lunch. 2:15, we resume for a 30 to 40 minutes plenary. Ndio by 3 latest, 3, 3:15, we are out of here. Is that good enough? Yeah. Na kwa sababu, so that just we get the logistics clear, it's lunch, I mean it's the consultations per constituency, 20 minutes, lunch, 2:15, is it 2:15 or 2:15 here, isn't it? So that before 3, between 2:15 and 3, we finish our plenary. By 3 o'clock, Haika na the other leaders, mubaki hapa after the plenary, ndio muongee na hao viongozi, ndio tujue vile tutaenda nyumbani. And I thank God for journey mercies, and we pray also as you go home, you will travel safely. Si namna hiyo? We'll of course at the end also ask one of the bishops, because I see the pastors here, to pray for us and bless us as we go back home. Si namna hiyo? As many of that opinion say aye. Contrary opinion say nay. The ayes have it. So 2:15 it is. Tukutane 2:15 for the plenary presentations. Thank you very much.